الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر المسلمين، Allah subhanahu wa ta'ala anapotuelezea habari za watu ndani ya Qur'an, kama ikiwa ni habari njema, lengo na madhumuni ni kututaka sisi tuige, na kama ikiwa ni habari mbaya, malengo na madhumuni ni kutaka sisi tujiepushe, tuwe mbali na mambo hayo. Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja mtu mmoja akiitwa Qarun. Anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim, hakika huyu Qarun alikuwa ni katika jamaa wa Musa, akawafanyia jeuri. Fabagha alaihim. Wanawazuoni wa tafsiri wamemnukuu kwa sanadi zao zilizokuwa sahihi, wamenukuu kutoka kwa sahaba Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma na wengineo kwamba huyu bwana alikuwa ni ibn ammi yake Nabiullahi Musa, mtoto wa ammi wa Nabiullahi Musa. Ndio maana akasema inna Qaruna kana min qaumi Musa, alikuwa ni katika Bani Israila, katika wana wa Israili, jamaa wa Musa. Fabagha alaihim, akawafanyia jeuri wana wa Israili. Wa atainahu min alkunuz, sikiliza habari, wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa, na tulimpa yeye katika hazina za mali, tulimpa Qarun katika hazina za mali kiasi ambacho inna mafatihahu, kwa hakika zile funguo za hazina zake, latanuu bilusbati ulil quwwa, zinawatopea kikundi cha watu wanaume wenye nguvu. Hizo funguo za kwenda kufungua hazina ya mali ya Qarun, wakipewa watu wazibebe, zinawahemeza, zinawatopea, wanazibeba kwa tabu. Ni mzigo mzito, sio mzigo wa mali, mzigo wa funguo za kwenda kufungulia magodauni ya bwana huyu Qarun. Si magodauni ya mpunga au maharage au mahindi, ni hazina, ni kanz, kunuz, dhahabu na vitu vingine vya thamani. Inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa, hakika funguo zake zinawatopea na zinawashinda kikundi cha watu wenye nguvu. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, wakati jamaa zake walipomwambia usijigambe, maana alikuwa akijigamba, akijifakharisha, akitembea kwa fakhari, akijionyesha kwa watu kwamba yeye ndio tajiri amepewa. Jamaa zake wakamwambia usijigambe, la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, hakika Allah hawapendi wenye kujigamba, watu wenye majivuno. Akataka kuwaonyesha watu kwa sababu kapewa. Na Karun alikuwa hivyo, kama walivyokuwa watu wa sasa. Mtu akipewa kitu kidogo tu, nyumba nzuri, gari nzuri, ataka dunia nzima ione gari yake na nyumba yake, mitandao yote itajaa huko, aonyeshe kwamba hii ndio nyumba yangu, hili ndio gari langu, hili ndio hivi, mimi nina hiki, mimi nina pesa kiasi hiki. Si kwamba aonyesha kwa kumshukuru Allah, ndio ajigamba hivyo, ajionyesha kwamba mimi niko juu sasa. La tafrah, usijigambe bwana, inna Allaha la yuhibbu alfarihin, hakika Allah hapendi wenye kujigamba. Na wengi katika wenye kufanya maisha ya namna hiyo, wenye kuishi maisha ya namna hiyo, hupatwa na mabalaa kwa sababu ya macho ya watu na husda. Wewe humjui aliyekuwa na aini na wewe, waonyesha kila kitu chako na mali yako. Kuna watu huko ulimwenguni wana husda, Allah anaweza kuiangamiza mali yako mara moja kwa sababu ya jicho, lakini wewe hujionyesha kwa fakhri. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin. Lakini wakamwambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Hii ndio sehemu ya kwanza katika matumizi ya mali. Wakamwambia tafuta kwa ile mali aliyokupa wewe Allah pepo, tafuta pepo kwa mali aliyokupa Allah, kwa sababu pepo ni silatullahi alghaliya, pepo ni bidhaa ghali ya Allah subhanahu wa ta'ala, hununuliwa kwa mali. Wenye akili hutumia mali zao kuinunua pepo. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, tafuta pepo kwa ile mali ambayo amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Almuradu bid-dar al-akhirah al-janna, makusudio ya ad-dar al-akhirah ni pepo. Kwa hiyo tumia mali yako kwa ajili ya pepo, toa. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, lakini akamwambia wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako katika huu ulimwengu, min al-maakili wal-masharibi wal-malabisi wal-masakin. Usisahau fungu lako katika ulimwengu. Hapa ulimwenguni kuna kula, kuna kunywa, kuna kuvaa, kuna mahali pa kuishi, walmarakibi, na kuna vipando. Usisahau, tumia hapo. Lakini kubwa, mzunguko mkubwa wa mali yako uwe ni kutafuta ad-dar al-akhirah. Sehemu kubwa ya mali yako ni kutafuta akhira, kutafuta pepo. Hivi vitu vya kilimwengu hivi usije ukavisahau, ukawa wewe watoa tu katika dini ya Allah, umesahau dunia yako. La, kwa sababu pia Allah subhanahu wa ta'ala anapenda aone athari ya neema yake juu yako. Allah akikuneemesha, ile athari ya neema ionekane. Isiwe wewe tajiri ni kama mtu fakiri, hutawasaa katika maisha. La, Uislamu hauko hivyo. Toa, lakini pia na wewe tumia. Usifanye uharibifu tu kama anavyoeleza hapo mbele. Usifanye israfu katika kula, usifanye israfu katika kunywa, wala katika kuvaa, wala katika makazi. Lakini hujakatazwa kutumia. Panda magari mazuri, usiogope kwamba kuna aini. Wewe tumia, Allah atakukinga. Fanya adhkar, lakini tumia vitu vizuri vizuri katika vile alivyokuneemesha Allah. Usijiweke kifakiri, maana kuna watu wamepewa mali lakini washamba, hawajui kuzitumia mali hizo. Athari ya neema kwao haionekani. Na wengine waogopa wachawi, waogopa husda, waogopa kadha, lakini hangaika atafuta nini? Sio maskini kama waogopa maasidi. Sasa watafuta mali ya kazi gani? Wewe umeambiwa kuna kutumia sehemu nyingine zaidi ya hapa. Kama ni sehemu nyingine ndio jitolee sasa, toa mali yako fi sabilillah, ekeza akhira, jenga kaburi lako kwa mali yako. Ile kaburi yako ijenge kwa mali yako. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Natenda wema kama vile ambavyo Allah amekutendea wema wewe. Kuna watu wanahitajia ihsani, wanahitajia misaada yako, wasaidie, usiwacheke, usiwakwaze katika maisha yao kwa sababu hawana. Usitumie mali yako katika kuwakandamiza hawa, wasaidie. Fanya ihsan kwa kile ulichopewa. Na siku zote mtu mwema huonyesha athari zake mapema kabisa. Hata mtu akipewa kidogo, basi huwa ufikirie katika kheri kwamba hiki nitakula, hiki natoa, hiki nitakula, hiki nitamsaidia ndugu yangu. Ndivyo alivyo mtu mwema. Huyo hata akipewa kingi aweza kufanya, lakini wewe kushajiona una tabia ya ubakhili, ubakhili mpaka kwenye nafsi yako, ubakhili mpaka kwenye familia yako. Huwezi kutoa katika dini ya Allah eti kwa sababu ni kidogo. Hata ukipewa kingi hakitakutosha. Hiyo ni tabia, ni hulka hiyo. Sasa hulka hii na tabia hii watakiwa uanze kuivunja wakati wewe huna. Toa mpaka ufakiri ujue kwamba wewe watoa, kwamba huogopi ufakiri. Toa mpaka ufakiri ujue kwamba wewe huogopi.
Ukipata 5,000 wajua kwamba hii mimi nahitaji 10,000, lakini na 5,000 toa 1,000, bakia na 4,000. Hivyo hivyo wajua kwamba hii initosha, lakini toa. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa badali. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Usitaki kufanya uharibifu katika ardhi kwa mali uliyopewa, hakika Allah hapendi wenye kufanya uharibifu. Hii ni sehemu ya nne. Kuna watu wamepewa mali na mali zao huzitumia katika sehemu hii ya nne: ufisadi na uharibifu, ubadhirifu, israfu, maasi na kufuru. Amepewa mali, yeye anaitumia katika mambo machafu kwa sababu ya mali aliyopewa. Wako watu wa namna hiyo. Wala tabghi alfasada fil ard inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Wewe ukiwa katika hii sehemu ya nne, wewe ni katika waliopata hasara. Sasa kuna watu hutumia sehemu ya pili na ya nne. Sehemu ya pili, kula, kunywa, kuvaa, vipando na kadha na kadha, majumba ya kifahari na uasherati, ufisadi, uharibifu, kunyanyasa watu, kuwaonea na mfano wa mambo kama hayo, kwa sababu ya mali aliyopewa. Wewe hutakiwi kuwa hivyo. Qaruni alipoambiwa maneno haya, akawaambia wenzake, innama utituhu ala ilmin indi, hii mali mimi nimepata kwa sababu ya elimu nilionayo. Allah alijua kwamba mimi na uwezo, mimi ndo nastahiki kupewa mali, mbona kukupa wewe? Mali hii nimepewa kwa sababu ya elimu nilionayo. Awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wala yus'alu an dhunubihim almujrimun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, hajui huyu Qaruni hajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alishawaangamiza waliokuwa kabla yake katika vizazi vilivyotangulia, watu waliokuwa wana nguvu zaidi kuliko yeye na waliokuwa na uwezo wa kukusanya mali nyingi kuliko yeye. Hivi hajui hilo? Qarun alipewa mali ambayo haimithiliki. Wamekuja watu wamepata mali lakini bado hawajafikia kiwango cha Qarun. Lakini Allah anatueleza kwamba hata hapo kabla kumbe kulikuwa na watu ni kiboko kuliko Qarun. Hivi hajui huyu Qarun kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alishaangamiza katika vizazi vilivyokuwa kabla yake watu waliokuwa na nguvu kuliko yeye na waliokuwa na uwezo wa kukusanya mali zaidi kuliko yeye? Awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Kwa kuna watu walipewa miaka 500 600 iliyopita hapo Mali Timbuktu, kulikuwa na mtu akiitwa Mansa Musa. Huyu bwana wakimtaja leo ufalme wake na mali yake aliyonayo Mansa Musa, kwa kiwango alichokuwa nacho mpaka leo bado hakijavunjwa rekodi na yoyote katika matajiri wa ulimwengu. Kila dhahabu inapopanda bei ndivyo utajiri wake unavyozidi kupanda, kwa sababu utajiri wake mkubwa ulikuwa katika dhahabu. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya dhahabu, atnan za dhahabu alizo, lakini alikuwa Muislamu na kafanya kheri kubwa katika nchi yake. Siko kumzungumzia yeye, lakini tunazungumzia Qarun. Qarun alipewa bwana, lakini mali yake haikumsaidia kitu. Fakharaja ala qaumihi fi zinati. Siku moja akaamua kutoka kwa jamaa zake akiwa katika pambo lake. Habari yake imeelezwa katika Sura Al-Qasas mwishoni kule, tutakuja kueleza mara nyingine. Lakini huyu bwana alifanya kiburi kikubwa, lakini matokeo yake Allah subhanahu wa ta'ala alimuangamiza. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye na nyumba yake katika ardhi. Na hiyo ndio hatima ya watu waovu.